Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisimama siku za nyuma katika tafsiri ya Surat An-Naba, juzu amma yatasaalun, katika utangulizi wa masiku mbili au tatu. Leo tunaanza sura insha Allah kwa kuanza kuelezea kwamba wakati wahi ulipoanza kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alishushiwa wahi na kaumu yake ilikuwa katika ujinga, katika ushirikina, katika upotofu. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaletea wahi, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qabli, ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, ili waonye watu ambao hawajajia mwonyaji kabla yako ya Muhammad, hasa wakapata hidayah. Hii katika surati Sajda, katika surati Yasin, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, ili waonye watu kaumu ambao hawajaonywa wazee wao, kwa hivyo wako katika ghafla, katika upotofu, hawajui haki iko wapi. Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta na wao wako katika hali hii, amemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kuwaonya waache kuabudu masanamu na ushirikina wao, na katika ujinga kuabudu vitu visivyokuwa na manufaa wala kuwasaidia jambo lote. Kwa hivyo amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hii, maabudu vitu havina manufaa wala haidhuru, ukamwacha Alwahid Alqahar. Amehadharisha na siku ya kufufuliwa, amehadharisha na siku ya Kiyama, siku ya yaum alfasl. Lakini nini ilikuwa natija yake? Wametokea katika hao wakikanusha, wakikataa, wengineo wakiwa na shaka, wengine wakiwa kigeugeu na kutaraddad. Kwa hivyo walikuwa katika hali hii, kukubali na kukataa. Walikuwa wanasema in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimabuthin. Ankaru, wamekanusha kabisa ya maisha yetu, maisha ya duniani tunakufa tukiishi basi, wala hatufufuliwi. Ankaru lba'tha kulliyan, kwa ukamilifu kabisa wamekataa. Wa minhum, miongoni wao, man qala ma nadri ma saa, hatujui hiyo saa ni kiama kitu gani. In nadhunnu illa dhannan, hii naona kama ni dhana tu tunadhania, lakini hamna ukweli chote. Wama nahnu bimustaiqinin, hatuna yakini juu ya jambo hili. Hum fi shakkin, hum mutaraddidun, walikuwa katika shaka na wakiwa na kigeugeu, wakitaraddad, wakihesitate, hawajui wafuate wasifuate. Wametaraddadu, yani walikuwa naogopa, wanashaka, wakawa wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, wakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakimuuliza kwa stihizaa kabisa, aidha kunna idhaman wa rufatan aina lamab'uthun, tukishakuwa sisi mafupa na kuozeana kama mchanga tena, hivyo kweli tutafufuliwa? Wakijiuliza na wakiuliza wenzao, na wakauliza waumini pia waliosilimu mwanzo, istihzaan, kwa istihzai kubwa na kwa kejeli. Ikashuka Surati Naba. Surati Naba ikiwatia hofu na kuwatikisha na kuwatisha haulai, hao walikuwa wanashuku, wanakuwa na shaka, haulai ashakina almustahziina, wakifanya istihzai, walikuwa wakiwa Na kigeugeu na kuona na kuhisi kama kwamba hakuna chochote, bali wakikanusha na kikadhibisha. Haya, katika hali kama hii imekuja sura hii ikashuka, amma yatasaalun anin naba'il azim, wanaulizana katika jambo gani? Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea yale ambayo walikuwa wakiulizana, ndipo sura hii ilipoanza kwa amma yatasaalun, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wanaulizana katika jambo gani? Ani naba'il azim, kuhusu jambo lilikuwa adhimu hili la kufufuliwa na kuhesabiwa na pepo na moto. Alladhi hum fihi mukhtalifun, wamekaa wakikhtilafiana na kukataa na kukanusha. Sura hii imeshuka kwa kueleza maneno haya kama ni tahdid, kitisho, kuwatisha hao wenye kupinga. Halafu sura ikaendelea kuelezea dalili 10 za uwezo wake mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo 10 yaliyotajwa hapa hakuna awezaye kupinga hata moja, ila ni mtu mwenye kukanusha tu, hataki kusema ukweli. Hivi ndivyo vikashuka. Baadaye ikathibitisha kwamba kuna siku ya yaum al-fasl imewekewa wakati wake, siku ya kutengua baina haki na batil. Halafu wakatajwa watu wa motoni na baadaye wakatajwa watu wa peponi. Hivi ndivyo sura ilivyoanza na kuelezea yale ambayo jambo katika sura hii ambayo muhimu sana kueleza kwa kila aya kwa ukamilifu insha Allah. Kwa hivyo sura hii ikaanza kwa masuala, watu wanaulizana amma yatasaaluna. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anauliza kitu gani, jambo gani hao wanaulizana. As-sual sio kusudio lake hapa, walakin at-tawaud wat-tahdid, bali hili ni kemeo na kutishia na ni onyo kali kwa hao wenye kuuliza. Na hivyo kwa hivyo sura hii katika kuelezea hivi kuwaonesha watu utukufu adhimu wa siku hiyo, adhimu sha'n dhalika al-yawm, utukufu wake na umuhimu wake na tisho lake ni kubwa sana. Ndio likaja mfumo wa suala iliyokuwa si suala bali kuthibitisha tu zaidi. Mfumo huu wa amma yatasaluna ani nabai al-azim ni kama kitisho, hasa ilipokuja baadaye kalla sayalamun. Aya ya mwanzo amma yatasaaluna, kuhusu jambo gani wanaulizana. Amma asili yake ni maneno mawili, an ma, an kuhusu, ma kitu gani. Na hii nun inapokutana na mim hapa, an ma, unapatikana idghamu nun fil mim, udghimat nun fil mim, sauti ya nun huingia kwenye mim yenye power zaidi. Kwa hiyo unasoma amma, halafu alifu imeondoshwa takhfifan ili iwe hafifu zaidi. An ma yatasaalun imekuwa amma yatasaalun, imekuwa amma yatasaalun, amma yatasaalun, kuhusu jambo gani? Na yote ni maana moja, wanaulizana kuhusu jambo gani? Anin nabai alazim, kuhusu jambo lilokuwa adhim. Na tofauti baina naba wal khabar. Al khabar ni habari yoyote, inaweza kuwa ya kweli au uongo, lakini naba siku zote habari iliyokuwa ya hakika na habari iliyokuwa nzito, iliyokuwa muhimu, hutumika neno annaba. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa sana, Habari la sio habari hapa, naba ani naba alazim. Na Mwenyezi Mungu haulizi kwa sababu mwenye kujua kila kitu. Mwenyezi Mungu ameleta mfumo wa swala kama kwamba ni kuonesha umuhimu wa jambo hili, na kwa wenye kupinga wanakapinga kwa nini, wanakataa kwa nini? Amma yatasalu, wanaulizana katika jambo gani? Jambo hili adhimu shan, ni jambo muhimu sana hili. Kwa hivyo hata hapo unaweza kusoma amma yatasaalun, ikawa jawabu yake ukichukua neno yatasaalun ani nabai alazim. Amma yatasaalun, kuhusu jambo gani wanaulizana? Ani nabai alazim, kuhusu jambo lilikuwa adhim kabisa, alladhi ambalo hum fihi, wao katika jambo hilo mukhtalifun, wanakhtilafiana baina wenye kuwa na shaka na wenye kupinga na wenye kukataa na wenye kutokujua ukweli wa jambo la ani naba alazim. Kwa hivyo unaposema amma yatasaalun, halafu kuhusu swala, halafu ani naba alazim, kuhusu ile jambo adhim, swala la pili. Au unaweza kusema amma yatasaaluna, wanaulizana kuhusu jambo gani, halafu ichukue yatasaaluna itie pamoja yatasaaluna ani naba alazim, wanaulizana kuhusu jambo lilikuwa adhim, wanakhtilafiana bure hawa jambo hili la hakika na ukweli, alladhi hum fi mukhtalifun. Ndio kwa maana ikaja kalla sayalamun. Inshallah tutaelezea kuanzia hii kalla sayalamun katika darasa ijayo biidhnillah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.